Wacha nikwambie ukweli. Sahi stress yangu ni ya pesa kubwa kubwa kama sahi. I need like 500,000 kutoa stock yangu Mombasa. So wewe ukikuja na salary yako ya 80K tutasaidiana. Jina si kiburi, si kiburi is because I
Si kipindi guys, hii ni pesa imefungwa na mablada 1 2 3 4 5 6 6 million Kenyan shillings.
6 million, eh?
This is what 6 million Kenyan shillings looks like.
Hapo
Yenye ni real. Sio hadithi.
waambie ni kitu real nakuja.
Ime withdrawiwa na Forex Bureau of Investigations. Na KRA mnaweza nitafuta niwalipe. Ndio kazi kubwa.
What's good, my people? Welcome once again to our YouTube channel. And so today we're going to be looking at Kenyan top celebrity with pride, ama Kiburi Pro Max. Yes, check these videos and tell us what you think about them. These are Kenyan celebrity with pride.
Hey buddies, hey Kenyans, Vincent here. I want to take 1 minute of your time to address where Vincent Mboya has been. Let me address you in Swahili so as every Kenyan to understand. I'm so sorry my Swahili is very, very bad because right now I've forgotten Swahili completely. But let me try, all right? Habari zenyu wa Kenya, jina langu ni Mboya. Nimesikia you're looking for me. Nataka kuambia I'm doing okay. Na imekuwa busy sababu I've not been online. Yeah, I've tried. So I just want to let you know that I've been busy. That's why I've not been online. But I'm going to come back very, very soon. Thank you so much for everyone who has asked for me. Thank you so much. If you have any questions, kindly comment, but please comment in English so as I can be able to read your comment.
What does Obinna have?
Kakaangu Obinna ana hela, wewe hauna hela.
Ah, hela gani? Okay, tuanze na hela gani?
Kakaangu Obinna ako na kazi, anafanya kazi safi kwenye redio, wewe huna kazi.
I don't want to miss, I don't want kukosea watu wanafanya kazi kwa redio heshima.
Maybe.
But we know payments za radio vyenye zinakuwa. Pia tunajua watu wanafanya kazi hata kwa radio na TV pia there are sometimes huwa hawalipwi in 3 months. We know.
Kitu kingine pia gari lipo kwanza, Mercedes Benz, wewe huna gari.
Ana gari. Nataka nikwambie hivi, siwezi kudanganya mbele ya Mwenyezi Mungu. Obinna hajanunua Mercedes yake cash. Take it to the bank.
Uongo kakangu.
Nakwambia ukweli. Ukitaka gari plug Mombasa, Mombasa ni side gani hii? Mombasa nakwambia hivi. Mombasa, enda Mombasa utapatiwa hata TX, hata Lexus kile kama ya rais wetu Ruto. Utalipa miaka 20.
Lakini
Obinna amenishinda nayo ni vitu ngapi?
vingapi?
5. Cha kwanza kitu Obinna amenishinda nayo ni tattoo. Baby mamas. Hiyo ndo kitu Obinna ameshinda nayo. Sina baby mama hata mmoja. Yeye asija ako na wangapi? Kitu kingine Obinna ameshinda nayo peke yake ni no talent. Obinna hana talent yule.
Hello guys, it's been 9 months right now since I came to Toronto, and I have started forgetting Swahili language. Yes, because 24/7, all of the time, I either speak English, Japel, French, hablo Espanol. So I can't remember the last time I spoke in Swahili, like really, literally, I can't remember. So I'm getting worried because I have started losing my Swahili, my language. So please guys, can you advise me for what to do? Because I have started forgetting Swahili. I either speak French, I either speak English or Espanol. Guys, please help me, guys. Please help me. If you can teach me, you can just DM me on my Instagram or TikTok. Just DM me and kindly help me not to forget my language. Thank you so much.
Me, I'm always in a relationship. Juu mimi nayo napenda mechi, so itabidi, yeah.
Mm.
Ni nini msanii? Tuko na Willy Paul kwenye background ana amecheka nikisema. But hey guys, kwani kupenda mechi ni kitu mbaya?
Si mbaya, si ni Mungu alitupea.
Me, I love it. I enjoy it. Like nikwe, like I have a very nice body.
Ni Mungu
I have to use it before nizeeke.
Yeah.
That Kenyan men
Wanataka kukuonyesha hapana, dem kama wewe hauwezi kuwa wewe uko na pesa na bado unavaa vile unavaa. Like,
Most Kenyan men need to learn about rejection. When you come to my DM, useme oli sijui nakutaka nini and I tell you no, please take no as my answer.
exactly. Do you know these are the people, if kwanza huyo mwenye umemkataa akakupata mahali kona mbaya, they can even rape you or even kill you or something because they have that bitterness.
Peke yako. They can. They can, yeah. Hii kitu ya sijui wife material, hiyo ndio inafanyanga sisi mtu kama mimi nikifly business class natukanwa the whole week kwa sababu unajua they're like, aka kalilipaje?
So if material anafaa kukua economy ama anafaa kuwa maskini?
Aje, wife material anafaa kwa economy akipiga ndengu huko anafaa kwa maskini.
You
Me I'm like broke energy, stay far away.
like me, babe.
Bro, like tukue tu serious.
Watu wakatie watu wa level yao, watu wakubali rejection. Hata madem nasikianga kuna wenye shoot their
Zari pia alisema that all men are the same.
But then mimi I'm not a believer of all men are the same. Kama wako anakaa hivi, huyo ni wako tafadhali.
Wachane. Plus,
Acha tusigeneralize watu tafadhali.
exactly. Plus I feel, see, Zari is married.
Yes.
She has a husband. How does the husband feel when she sees the woman talk like that?
Yeah, but then what do you think about their marriage?
Mimi,
So many times people feel like Zari anaongeanga tu.
hi. Hi. Me, okay, I feel like, sawa, mimi, if I'm in love with a man, I will respect the man.
What do you think? Yeah. Yeah.
There's some things I can't do when I'm in a relationship, even the way I talk.
You feel like you feel like Shakib was right when she said that sometimes he feels disrespected by what she says online.
Exactly. Exactly, because kuna hii live Zari alifanya, alikuwa ame kasip kwa kitu vile aliongea, I was like, hata mimi ningekuwa bwana yake, I would get mad.
I remember. You'll get mad.
I feel like kuna some things just call your husband aside and talk.
Yeah.
Si ulikuwa unataka views, umepata. Kula views, hata hii kula views. Mimi ni kule matusi, tuendelee, si ndio?
Lakini bro, lakini watu wangu nguvu, nimejaribu sana kumwongelesha Oga Obinna kuhusu hii issue, lakini kama mlivyoona, that was his reaction. Ila ningependa kujua tu maoni yenu hapo kwenye comment section, mnijuze ni yepi ambayo mna yepi ya kusema. He also did a reaction video, of course.
Oh, God, what's wrong, bro?
I don't want to talk about that story. Wewe una insist na hiyo story.
No, lakini hey bro.
Nimekwambia I don't want to talk about it. Bado unaendelea.
Ni sawa, lakini si bro story na amesema kwamba wewe ni ule mtu fulani ambaye unadandia mashow sana. Yaani ukiona mtu ametrend unadandia. Ukiona mtu amedandia ana trend kidogo unadandia na story kumuhusu. Bwana vipi, let's do this thing, tufanye kitu kwa pamoja. Tatizo lako na Mulamwah bro vipi?
Bro, I don't want to talk about that story right now.
Yeah.
Let's talk about my project. Let's talk about important things. Let's talk about important people.
Yeah.
Sitaki kuongelelea watu. Yeah.
Let's talk about important people.
Yeah, kwa sababu hata pia nikiongea anything I say bado inaenda inakuwa shifted.
Yeah.
Unaona? For example, hii story hata mimi hata sina noma, hata sijui imetoa wapi.
Yeah.
So I don't want to talk about it. And even the guy himself who is offended is a bully. Si nenda alitukananga Kamene akasema sijui Kamene amefanya nini. Alafu akisema mtoto wake anafanya Papa Shambia anakasirika. Sio mimi nilisema hata.
Yeah.
In fact, I was just there and I was being told what people are saying online.
Yeah.
It's not like even we sat down and said wacha tuongee kumhusu huyu mtu. Ah, mimi sitaki kuongea hiyo story.
But lakini bro, angalia kwanza hii story.
Bro, with all due respect, sitaki kuongea hiyo story, sitaki kuongea hiyo mse.
Ona.
Let's talk about Wanyola. Let's talk about my show on 7th of June.
Okay.
It's happening. Nunua ticket yako M Tickets.
Yeah.
Come and watch stand-up comedy.
Talking about important people kama ulikuwa umeniambia, like na story ya Mulamwah unasema kwamba tusizungumzie. You mean Mulamwah?
Bro, I don't want to talk.
No, yani you mean that guy maybe is not important maybe kwa interview.
Bro, asante sana kunihost. Munez, let's go.
Oh, God, what's wrong, bro?
I don't want to talk about that story. Wewe una insist na hiyo story.
No, lakini hey bro.
Nimekwambia I don't want to talk about it. Bado unaendelea.
Ni sawa, lakini si bro story na hey. Jamaa.
Rudisha my phone. Simu wewe unaweza paki kitu mshikishe huyu wapi? Sima, bro mimi.
Let's talk Chief Godlove.
The idiot.
You guys have been fighting with Chief Godlove. I've been looking online.
Lakini kuambia kitu moja, demu yake nilikula.
Eh.
Wallahi, I swear Mungu moja. Why lie? I'm a God fearing person. Na kama sikukula alete online. Let him showcase her. Truthful man. We talk and we act. Point number 1.
Kai, syllabus inasonga haraka.
Anaitwa Eva.
Eva nani?
Sijui jina ingine. Mimi siko hapo kumjua.
Kwani ulimpata wapi?
Usijali. Lakini nimegonga.
Uligonga dem ya Chief Godlove?
Na demu yake amwambie ukweli.
Ulikuwa TZ?
Hiyo sasa wewe jua.
When people say I'm not a role model, yes, I'm not. I cannot be a role model to your children who are the age of 20. Do you want your children to have 5 children with 3 men? Please do not copy me.
Because you don't have the energy I have. Do you? Being a single mother, you make decisions by yourself, ask yourself questions, call yourself a board meeting. You are the chairman, you are the board of directors, you are the agenda. Agenda number 1 is you. Agenda number 2 is you. Agenda number 3 is you. I am a living example that women can do on their own.
Yes.
It doesn't mean we don't have sex. We cannot have sex by ourselves. So yes, we have to speak. We can. My children, Dion, come. When people say I'm not a role model, yes, I'm not. I cannot be a role model to your children who are the age of 20. Do you want your children to have 5 children with 3 men? Do they have the energy? Do they have enough tears to cry every day? Do they have enough intestine to carry the pain? Do they have the energy? Why do you want your children to look like Akothee? Why don't you want your children to look like my children? I have never succumbed to any abortion. They've never introduced any man to me until they finished school. I banked money in their accounts and I told them, what you want to do with this money is none of my business. Either you buy your life, you buy your future, or you mess it up. When my children turned 18, I made them test alcohol. All of them. And they went like, Mommy, it's not nice. I am a disciplinary mother, but I'm also very friendly.
Kama Jalasi ndiye hajanijibu, who is Obinna? Ka Jalasi mapoko duoka na nilimwambia amevaa blanketi. Who is Obinna? We Obinna, kuja polepole. Au useme ninatafuta clout na jina yako. Mtu hata hajawahi fika Uganda. Mimi nitafute clout na jina yako. Jina yako itanisaidia na nini? Ujanusa hata Entebbe. Omera, Bimos. We ni celebrity kwa ground, not abroad. Sema anacheza clout na jina yangu. Na ubleach pole pole. Pigia Mishi Brown simu akupatie bleaching mzuri. Nimeona umeshaanza kubleach. So Obinna tutamjibu after 2 months. Nipatieni 2 months. Nijiorganize hapa. Nianze kuvaa ginene hot pant, tumbo cut, natembea kwa walking closet, tunachagua ni nini tunavaa, nini nini when we are drinking hot chocolate coffee in the morning. I repeat, Obinna is not my class. Watu watuko waende waandike. Mi sitangazi funeral ndio nikule. Sawa, thank you. I go to work. Yes, I'm working and I drive Mercedes Benz yenye haikunywi vumbi. Europe hakuna vumbi. Sawa, thank you. Sasa tutaanzia hapo. Wacha sasa nikunywe kashai.
Do you see you and Trevor getting back together?
Honestly, from where I'm seated and me as an individual, no.
So you never loved him?
I did at that time.
Love believes in second chances. Love is forgiving. Love is understanding. Love is accommodative.
Unfortunately, I feel like...
Akuje saya kubega seme please.
No.
Please gaki. Sana kwa mkisi. Please gaki.
No, I just choose to.
If. Entururu.
No.
Well, ladies and gentlemen, thank you for watching the videos. Tell us what you think about the video on the comment section and tell us which topic do you want us to discuss next in this channel. Thank you for watching and see you on the next. Don't forget to subscribe, like and comment. Bye.